Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Ni kutokea hapa Zanzibar ambapo tunaona kabisa mwonekano wa uwanja ambao leo Diamond Platnumz ataenda kutumia kuperform, kutoa burudani kubwa kabisa kabambe katika siku hii ya leo. Ni siku ambayo Ameza ataenda kufanya uzinduzi wa uwanja huu wa Amani Stadium. Ni uwanja ambao una muonekano mzuri wa kipekee kabisa, amazing. Uwanja unaonekana mzuri kabisa, umependeza. Hapa ndo leo katika siku hii ya leo ambapo Diamond Platnumz ataperform, atatoa kazi zake kali, atatoa burudani kubwa kabambe kabisa katika siku hii ya leo. Lakini kwenye uwanja huu ambapo Diamond Platnumz atakuwa anazindua uwanja huu, pia mgeni rasmi anatarajia kuwa Rais Hassan Mwinyi. Rais ndo atakuwepo hapa katika siku hii ya leo. Rais wa Zanzibar ndo atakuwa mgeni rasmi katika siku hii ya leo kwenye uzinduzi wa uwanja huu. Uwanja huu muhimu kabisa, uwanja mzuri umevutia kwelikweli. Kiukweli tunaweza tukasema kwamba Zanzibar wamekuja na ubunifu wa kipekee kabisa katika uwanja huu ambao wameenda kuzindua katika siku hii ya leo, ambao wanatarajia kuzindua. Ni uwanja mzuri kabisa wenye muonekano mzuri kiukweli, yani ni uwanja kiukweli wa kuvutia kwelikweli. Katika siku hii ya leo ndo hapa Diamond atatoa burudani yake kabambe kabisa, lakini pia mashabiki wamejitokeza wengi sana katika uwanja huu. Wengi wametoka, wengine mikoa mbalimbali wamefika hapa kuja kushuhudia burudani kubwa kabisa ambayo itatoka kwa msanii maarufu kabisa manguli kama Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu kwamba msanii huyu ni kipenzi cha watu wengi na hasa watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana kutokana na kazi zake kali kabisa ambazo anazifanya za kimuziki. So watu wengi wamesafiri kutoka mikoani wamekuja hapa, wamejazana kabisa Zanzibar hapa wakisubiria burudani kabambe kabisa ambayo itatoka kwa msanii maarufu kabisa Diamond Platnumz katika siku hii ya leo. Wamekuja kusubiria burudani kabambe kutoka kwa msanii huyu. Ni kipi ambacho ataenda kukifanya cha ziada katika kazi zake za kimuziki? Ni mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya vizuri. Ukimzungumzia Diamond ni msanii mkubwa Afrika nzima, lakini sio Afrika tu, duniani. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Kazi zake ni kazi ambazo zinaangaliwa mpaka na watu ambao wako Marekani. So Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni mkubwa sana kwenye game la muziki, ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana kwenye game la muziki, na ndio maana watu wengi wamesafiri sana kutoka mikoani huko wamefika hapa Zanzibar kuja kushuhudia burudani kubwa kabisa ambayo itatolewa na msanii huyu Diamond Platnumz. Na Diamond ni msanii ambaye ameweza kukaribishwa na kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya leo kwenye uzinduzi huu. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi sana katika siku hii ya leo kwenye uzinduzi huu wa uwanja wa siku hii ya leo, uwanja huu wa stadium. Yeye ndo mgeni rasmi katika siku hii ya leo, na ndio maana watu wengi wamefurika katika siku hii ya leo waweze kupata burudani kubwa sana kutoka kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Kuna kitu kipya cha ziada ataenda kukifanya, lakini Diamond hajaja peke yake, amekuja na timu nzima ya WCB, karibia rebo nzima ya WCB. Wengi wamekuja hapa wamemsindikiza Diamond Platnumz katika siku hii ya leo, kwa sababu ni siku maalum kwake, lakini ni siku maalum kama nilivyosema, ni show kali kabisa ambayo anaenda kuitoa katika siku hii ya leo, na ndio maana amekuja na timu nzima ya Wasafi WCB wako hapa Zanzibar wakisubiria kabumbu kabisa, hiyo show kali kabisa ya burudani ambayo Diamond Platnumz anaenda kuitoa hapa Zanzibar na kuwaacha Wapemba hoi. Diamond ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, ubunifu wake ni wa hali ya juu, na ndio maana watu wamejaa sana katika siku hii ya leo waweze kushuhudia ni kipi ambacho Diamond Platnumz atakuja nacho cha ziada ambacho ataenda kukifanya katika siku hii ya leo, ni kipi ambacho ataenda kukionyesha hasa hapa Zanzibar, ni kipi ambacho ataenda kukifanya, na ndio maana watu wengi wamefurika, wamejaa sana kuja kushuhudia kabumbu, lakini kabumbu ya burudani. Lakini uwanja ndio muonekano wake huu, huu ndio muonekano wa uwanja kabisa, jinsi unavyovutia kiukweli. Uwanja huu ni uwanja wa amazing, ni uwanja wa kipekee kabisa. Yani Zanzibar amekuja na ubunifu wa hali ya juu kabisa katika uwanja huu ambao wamekuja nao, ni ubunifu mpya kabisa, ubunifu wa kipekee kabisa. Yani wamekuja na ubunifu wa kipekee kwelikweli katika uwanja huu, yani muonekano wake ukiuangalia ni uwanja ambao unavutia kwelikweli, yani mtu unatamani sana yani artist, yani kama kila mechi yani zikichezeka basi zichezekee hapa, yani kutokana na uwanja wake jinsi ulivyo na muonekano mzuri wa kuvutia. Ni uwanja ambao amazing kiukweli, kila mmoja anavutiwa sana na uwanja huu jinsi ulivyo mzuri unavyovutia. Hapa ndo siku ya leo kitaumana kweli kweli, hapa ndo itajulikana kwamba Diamond ni nani, atakiwasha atawasha moto. Yani Diamond ni msanii ambaye amelitaka sana game la muziki, yani ni msanii ambaye pia amejipatia mashabiki wengi ambao wanamfuatia sana kwenye kazi zake za kimuziki, na ndio maana katika siku hii ya leo wakaamua kumuita kabisa yeye katika siku hii ya leo kwenye uzinduzi huu aweze kuwepo yeye na pia aweze kutoa burudani kubwa sana hasa kwa mashabiki ambao watakuwa wamejaa hapa, lakini kwa wananchi wote ambao watakuwepo katika uwanja huu wapate kupata burudani kubwa kabisa kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz katika siku hii ya leo.
Siku hii ya leo ni siku ya kihistoria kubwa ambayo Diamond Platnumz inabidi aweke historia kubwa kabisa ambayo haitakuja kufutika, lakini kwake ni kitu cha kawaida sana kuweka historia. Ni msanii ambaye amekuwa akiweka historia sana katika vitu mbalimbali, yani anapokuwa stage na akiperform, yani imekuwa ni kawaida yake sana kuweka historia, na hasa ndo maana mashabiki unaona wanakuwa wanafurika sana kwenye show zake Diamond zote, huwa mara nyingi huwaga anajaza kwa sababu wanatambua kazi kubwa ambazo huwa anazifanya sana mwanamuziki huyu. Msanii huyu ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu ya kipekee sana, ndio maana kila matamasha yake, yani kila show zake ambazo huwa anafanya sehemu yoyote ile huwa anajaza, iwe ni mkoani huko, iwe ni mjini, pote, yani yeye huwa anajaza. Yani ni msanii ambaye ana nyota ya kipekee kiukweli kwenye kazi za kimuziki, ni msanii ambaye ana nyota ya kipekee sana kwenye game la muziki, anafanya vizuri, na ndio maana leo katika siku hii ya leo akaalikwa yeye awe mgeni rasmi ambaye atatumbuiza hapa na kutoa show kali kabisa kabambe katika siku hii ya leo. Watu wamefurika kibao na huu ndio muonekano wa uwanja kabisa unaovutia, ambapo Diamond Platnumz anatarajia kutoa show kabambe kabisa kali katika siku hii ya leo. Sio poa kabisa, watu wanafurahia tu, wanasubiria kuona ni kipi ambacho Diamond atakifanya katika siku hii ya leo, maana ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Yes, nikukumbushe tu kwamba kama huja subscribe, nikusema tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za burudani, ili uendelee kuenjoy na yote atakayojiri sitazidi kujuza tu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukran.